KASACO TV, we make it happen.
Karibu kwenye dakika ambazo ni chungu na tamu, dakika zenye baraka na balaa, dakika ambazo zina machozi mawili, machozi moja ikiwa ni ya furaha na machozi mengine yakibeba ishara ya huzuni. Nini wanakwenda kukifanya Abetrobe dhidi ya Magurifazo wa zone ya 4 SD Sport? Tayari nyuma ya mali anakwenda kusimama D7, mchezaji ambaye amelipiwa nauli kutoka Dar es Salaam na kuja kucheza penalti yake ya kwanza dhidi ya Samuel Joseph. Penalti ya kwanza ya mchezo anakwenda kuangaliziwa na jamii nzima ya S ya pili. D7, pumzi ya moto inamsubiri. Nini anakwenda kukifanya D7? Ni dakika fupi lakini zenye utamu na machungu. Pumzi ya moto imelia. D7, D7 kamba. D7 anaashiria kwamba kambi nzima ni mimi, naomba niachwe, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kuja kufanya makubwa. Siu D7, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kufanya makubwa, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kuja kutoa faraha, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kuja kuwavuta machozi jamii yangu ya S ya pili, nimelipiwa nauli kwa ajili ya kwenda kuleta faraja na furaha kwa jamii yangu. Mimi ni D7, nilikuwa mbali sana, lakini nimepanda chupa, nimepanda ndege mpaka mkoani Kigoma na kuchukua basi moja kwa moja mpaka kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, na penalti yako ya kwanza nimeizamisha golini. Anakwenda kusimama Mboma, huku mashabiki wakipeleka pumzi ya moto nyuma yake, wanasema kwamba wewe ni Mboma, wewe ndio furaha yetu, wewe ndio faraja yetu, wewe ndio kila kitu katika mioyo yetu, tunakupa mioyo yetu, fanya makubwa. Jonathan amesimama katika nafasi ya penalti yake ya kwanza kwa SC. Oh, kamba Jonathan Mboma alijaribu kuifuata na ameikosa. Jonathan anaweka gol. Jonathan weka kasi moja nzuri sana, huku jamii kubwa ikisimama kwa pumzi ya moto. Jonathan, nafasi nyingine inakwenda kuchukuliwa na Simba. Simba anakwenda kusimama katika nafasi ya pili. Hii ni penalti ya pili kwa Magurifaza wa S ya pili, Magurifaza wa zone ya 4, na hawa ndio mabingwa wa zone ya 4. Amna klabu yenye kombe nyingi zaidi ya S ya pili katika zone ya 4, lakini pia imekuwa ni klabu ambayo imefanya vizuri katika miongo moja na nusu. Nafasi nzuri Simba, Samuel. Oh, fantastic penalty. Simba anatoa ishara kwamba wewe ya kwangu huwezi kudaka. Samuel Joseph, mbili zimekubali. Simba anasema kwamba nimekuja kuchukua kombe kama nilivyochukua kombe lingine hapa S ya pili. Mimi ni Simba, sijaitwa Simba bahati mbaya. Na kwenda kutoa faraja kwake Maomboleo Mboma, golikipa namba 1, mlinzi wa nyavu namba 1 wa S ya pili, anakwenda kukabiliana katika penalti ya pili ya Magurifaza wa zone ya 5. Anakwenda kusimama Yaji ufunga funga katika vita ya pamoja na Maomboleo Mboma. Yaji ufunga funga akiwa na uzi namba 11 mgongoni, ni kwenye vita ya pamoja na Maomboleo Mboma, golikipa ambaye anakuwa na wakati mzuri hasa katika hatua hizi. Nini anakwenda kuifanya akikabiliana na mchezaji Yaji ufunga funga ambaye pia hajawahi kuluzi penalty. Yaji ufunga funga penalty ya pili. Yaju kamba, penalty nzuri ya Mboma kuweza kuiondosha, ameikosa. Maomboleo Mboma anacheka huku akitupia mpira chini, ishara ya kwamba nimeikosa, lakini mimi ni Maomboleo Mboma, nitafanya makubwa sababu yenu. Anakwenda kusimama Ekenya. Ekenya Ni mtoto ambaye hajafikisha miaka 20, yupo kwenye miaka 18, ni bado kabisa anaingia kwenye utu uzima, na amepewa nafasi ya kubeba mioyo ya jamii nzima ya S ya pili. Ni mtaalamu akiwa kwenye daraja la pili. Nini anakwenda kukifanya kwenye daraja la kwanza? Penalti ya tatu ya Kenya. Kenya. Kenya! Amepoteza penalti ya Kenya. Penalti yake ya kwanza kwenye daraja la kwanza ameipoteza ya Kenya. Huyu anaitwa Samuel Joseph, amefanya makubwa kweli kweli. Mboma anakwenda kuwavuta machozi, anasema kwamba huenda nikafanya makubwa, huenda nikafanya yale ambayo huwa anayafanya siku zote. Mamboleo Mboma kwenye penalti ya tatu dhidi ya Kudus mwenye uzi 14 mgongoni, anakwenda kufanya nini? Zaidi ya mioyo 1000 inamtazama Kudu, zaidi ya mioyo 1000 inamtazama Kudu. Penalti ya tatu, anasimama Mamboleo Mboma ndani ya nyavu, pumzi ya moto imelia. Kudu, Kudu na yeye ameluzi. Mchezo bado unasoma sawa, matokeo bado ni yale yale. Penalti mbili zimekosekana kwa timu zote, wakinufaika na goli 2-2, huku wote wakiluzi goli 1-1. Zimebaki penalti mbili ambazo ndizo zenye majibu sahihi katika huu mchezo. Ni penalti mbili pande zote ambazo ndizo zenye majibu sahihi kwenye huu mchezo. Samuel Jonathan moja kwa moja ni ndani ya nyavu, anakwenda kukabiliana na Seleiman. Pia ni mchezaji ambaye ametoka daraja la pili kwenye klabu ya Imara FC, na hii imekuwa ni penalti yake ya kwanza na mchezo wake wa kwanza kwenye daraja la kwanza. Anaitwa Suleiman, ni mdogo wake ya Andre Munga Pirlo, lakini pia ni mdogo wake wa Kenya ambaye ametoka kulose penalty upande wa S ya pili. Nini anakwenda kukifanya Suleiman? Ni mwenye uzi 15 mgongoni, dairi ya mioyo 2000 pia iko mgongoni kwake. Suleiman anakwenda kufanya penalty yake ya nne kwa upande wa S ya pili. Suleiman, pumzi ya moto imelia. Penalty ya nne, Suleiman, Suleiman, Sele amelusi penalty Suleiman, wananufaika Abetru Abey, Samuel Jonathan, Samuel Joseph ameikosa penalty. S ya pili wamekosa penalty mbili katika penalty nne ambazo wamezicheza, bado wanayo nafasi, lakini Mboma leo Mboma anakwenda kuchukua nafasi katikati mwa uwanja. Mambo leo Mboma kwenda kucheza na Ejid. Mambo leo Mboma ndio mwenye mioyo ya zaidi ya watu 1000. Hii ni penalty ya nne kwa upande, ni penalty ya nne anakwenda kucheza Ejid. Ejid Kamba katika penalty nne za Abetru Abey wamefanikiwa kuingiza penalty tatu huku wakipoteza penalty moja. Kwenye penalty nne za S ya pili wamefanikiwa kuingiza penalty mbili na kukosa mbili. Ni penalty moja moja ambayo ndiyo yenye faraja, ni penalty moja moja ambayo ndiyo inabeba jamii nzima ya S ya pili, A ya pili, lakini pia jamii nzima ya Abetrua na jamii nzima ya S ya pili. Mambo leo Mboma anakwenda kucheza penalty yake ya mwisho kwa faida ya SD Sport. Mambo leo Mboma, Mambo leo Mboma, Mambo wamekosa na wamefanikiwa. Abetru Habeye, Wamepita kwenye hii hatua AB3 Abeilles, wamevuka kwenye hii hatua AB3 Abeilles. Shida iko pale pale dhidi ya SD Sport, taabu bado iko pale pale kwa SD Sport. Wamebaki kwenye hatua ya, wanaashiria kwamba sisi ni waume zenu na nyinyi mtabaki kuwa wateja wetu siku zote. AB3 Abeilles, fantastic game, wamenufaika. Oh my God.
Kasaco TV, we make it out.